And I want to say, because it's important that I explain. When watu wote tulikubali tumchague President William Ruto, and he was looking for a running mate wa kumsaidia to mobilize the vote and also assist him to manage the affairs of this country. He had many choices. And there is a small group that were saying, "Nikipewa ataanguka." Wakafanya kampeni kwake, wakamkoroga, akasikiza, akasikiza. Finally, he applied his mind as a very seasoned politician and came to the conclusion that the person at that time who looked capable of helping him to mobilize the vote is Rigathi Gachagua. He applied his mind and decided the person who would assist him to manage the affairs of this country is Rigathi Gachagua. He made that decision. Hao watu, one of the person alikuwa ameongoza, alikuwa anasema, "Over my dead body, hawezi pewa." Anaapa. Hata tukiwa hapo Karen, walikuja bibi yangu Pastor Dorcas ikiwa hapo, wakamfukuza. Nikapewa. Some of them have never moved on. Hii siasa unaona hii mingi, it is that small group that has regrouped. Sasa kuna page yetu inaitwa Project 22, wanashinda hapo wakiweka fitina na propaganda, kukoroga wabunge, nini, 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 because they have not moved on. And when I was given that job as running mate, the president assigned me the Mount Kenya region and Rift Valley. Nikazunguka hii mlima. Mliniona, hamkuniona? I mobilized this vote and I mobilized for UDA. Viti zote tukafagia na tukapata 87%. Nikaenda Rift Valley, there was a problem ya independent candidates. Senator, you are there. I mobilized the people, tukapata viti yote. Siku tulikuwa tunaenda running mate, tunaenda debate, hiyo group tu wakaenda kwa rais. "Oh, hii mtu yako ulichukua, sasa ona. Akienda hii debate tumeisha. Hii mtu hajasoma, hajui Kizungu, hajui kuvaa. Sasa tulikuambia, ukampatia, sasa hii uchaguzi yako yote itaharibika." Wakamkoroga rais mpaka rais akanipigia, "Sasa hii debate namna gani? Utaenda ama tuache?" Nikamwambia rais, "You made the right decision." Nikamwambia Deputy President William Ruto, "Tonight by 11 p.m. I'll wind up that lady, hutamsikia tena kwa siasa ya Kenya." Walikuwa wanasema sijui Kizungu. Nilipofika pale, niliporomosha, sikuporomosha? You know, these people, some of them were saying, ati mtu ni first term MP, sisi tumekuwa term mbili, term tatu, wananidharau mimi. Nimeona mwingine anajifanya ati ni ya four terms. Alikuwa anasema William Ruto hawezi chaguliwa. Yeye anajificha tu hapo nyuma na chama yake ndio apate kura. Hata hakupigia William Ruto kura. Ati siku hizi ananitukana, ati kama hutaki serikali, ati toka uende utafute yako. Na yeye hakupigia rais kura. Sasa tunaona watu who are not with the president today are lecturing us about loyalty to the president. When we suffered to stand with William Ruto, hakuna mtu aliumia kuliko mimi, iko? Tukasimama kidete. When William Ruto president needed a man to stand with him, we were there. Tumeona watu walikuwa wanampiga, wengine walitufungulia mashitaka ya uongo, waliletwa kwa serikali ndio wanakoroga hii serikali yetu na fitina na propaganda. When President William Ruto needed people to stand with him, we were there for him. Characters amechukua kutoka serikali iliyopita who are mobilizing funds against him, wamepewa viti, ndio wanakoroga hii serikali. Let me tell these people, please don't destabilize our government. You may think you are destabilizing Rigathi Gachagua, but you are not. You are destabilizing the government of President William Ruto. Tulishinda kura na 200,000 only. Msikuwe na kiburi. Don't forget the journey imetufikisha hapa. Don't forget the struggles imetufikisha hapa. Msilete fitina na propaganda kwa serikali yetu. Mtupatie nafasi Tumsaidie William Ruto to succeed. Hiyo ndio tunataka mtupatie nafasi. Andũ aitũ nĩ mwanjigua? Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũgayanio? Eh? Tũrĩaragia gĩkĩ? Tũrĩaragia gĩkĩ? Na mũndũ ũngĩciria no atũgayanie nĩ kũrota ararota. Eh? Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo, no ithuĩ twĩ kuo, no ithuĩ tũgakorwo twĩ kĩ? Na mũndũ ũngĩciria no atũbangĩre erwo Mũgĩkũyũ augaga mũkungi rĩ akorire ũ? Mũkungi akorire ũ? Tukauga ithuĩ andũ a nyũmba ĩno tondũ tũrĩ ogĩ nĩ twacũnirwo maitho nĩ mbaka, tũmathomaga me mbaca, tũtigetĩkĩra kũgayanio, tũgũikara tũnyitanĩte tũsupporte president witũ ndĩ mũnini wake. No andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie gũtirĩ niĩ ũngĩnjatha, niĩ njathagwo nĩ andũ a Kenya na President William Ruto. Na mũndũ ũreciria no athe Rigathi wa Gachagua rĩ, nĩ kwĩhenia arehenia. Nĩ mũnjũĩ, gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ. Niĩ ndinainagio nĩ kĩndũ, niĩ ndĩtigĩrĩte Ngai ũrĩ matu-inĩ na andũ aya a Kenya aya mahete wĩra. Nĩ twarĩkanĩra andũ aitũ? We are not tribal, we are just intelligent. And we know our relevance in the national political discourse is informed by our unity and our numbers. And I cannot allow our relevance in the national political equation to be diminished by a disunity. So those who are uncomfortable with that unity, I'm sorry, there's nothing I can do. This region must be united. I am uniting this region behind President William Ruto. I have seen some people coming to lecture us about tribalism. Sisi tulipatia President William Ruto 87%. Wewe kwenu hamukufikishia 20%. Na unakuja hapa kuanza kutuambia mambo ya unity, ati mambo ya tribalism. Why don't you spend your time kwenu to mobilize the 80% behind President William Ruto kuliko kuja kusumbua sisi hapa? And I want to tell people, don't come to the mountain to lecture us about unity and disunity and tribalism. You have no capacity. Huna. Wewe kwenu watu hawakuchagua President William Ruto. Na wewe umepewa kiti kubwa courtesy of our vote. Sisi ndio tulimpea rais, amekuwa rais, amekupatia kazi. Wewe umekuja hapa kuanza kutusi sisi na kuita watu ya Mlima Kenya na Rigathi Gachagua wa kabila. Wewe enda kwenu utafute ile kura haikuwa ya William Ruto umuletee. The unity of this region is not negotiable. You leaders may be divided in opinion, but wananchi nikiwasikiza, na mimi ni mtu ya kusikiza ground, we are united to a man. Mimi, I know my job. Wewe kama ni mbunge, you cannot supervise a deputy president. Wewe ni waziri, you cannot supervise a deputy president. Kama unataka kuwa deputy president, kwenda tafuta President William Ruto ndio anapeana hiyo kazi akupee siku yako ikifika. For now, fanya kazi yako. Wachia Rigathi Gachagua afanye kazi yake. Wewe kama uko bunge, unganisha wabunge, endesha siasa ya bunge. Hizo kilo saa hii bado fikisha, ngoja kidogo. And some of us, our history is known. We are principled and nobody can intimidate us. And we are focused in what we believe in. We are moved by conviction. I'm convinced that I need, as the leader of this region, to unite this region behind our president. And no amount of noise can distract me. Mimi nafanya kazi ya kusaidia rais, I am focused. Mambo ya kahawa, next week tuko na dairy conference, tuko na mambo ya pombe, hiyo kazi yote tutaendelea naye. Na I want you to ignore those people. And I want these leaders from now not to respond to them. Give them the contempt card. Mimi ndio nimetaka nieleze that we are not distracted, we are focused. We know where we have come from, we know where we are, we know where we are going.